Yaani nikanunue nyama nijichane saa hizi.
Na kupeleka Kariakoo pale kwenye ule mjengo ule dondoka pale ghorofa pale pale.
Wacha mume wangu. Ehe. Eh.
Soko pale.
Ehe.
Wow. Na kuna Msomali unajitanua.
Chezea Mrs. Jeje. Hela za korosho zinafanya mambo hizo mume wangu karudi mtamu kama mchalo.
Haya, sasa kia.
Hapa naenda kununua nyama najichana au mlo wa mchana tu mume wangu, si ndio?
Wa mchana wapi ndio hela yenyewe yote kauza, yaani yeye pata ndio hiyo. Mumeo nimemaliza hela, mumeo si unajua mimi mumeo cha pombe.
Mume wangu acha masiara bwana.
Nimemaliza kule Kangala.
Yote kwa yote kivipi wakati umeniambia hii hela ya kula mume wangu?
Mimi bwana hela nyingine nimemalizia. Si unajua mumeo tungi cha pombe. Oh, baada ya kupata ile hela kupokea ile kule korosho mwaka huu kule korosho kule mama yetu Samia, mama Samia Suluhu Hassan. Korosho kule Mtwara mwaka huu ametufaidisha sisi wa Makonde na makabila mengine wanayelima korosho kilo 5,000.
Huko maokoto kama yote mume wangu.
Huyu mama yetu apewe miaka mingine mitano.
Yaani mume wangu nakwambia leo muda tupange mahesabu yetu vizuri, tupange bajeti zetu.
Sasa lakini
Tuzitumie hela za mama.
zile hela yenyewe mimi ni ya pombe.
Yaani unataka kuniambia hivi ulivyorudi na tambo zote nimepata mihela, si nimeuza huko korosho pesa kama zote. Kwa hiyo hela rodi nayo ndio hii, yaani yote jumla.
Mke wangu nikapiga Kangala, nikapiga na nipa, nikaja kushushia na tula.
Mm. Mhm.
Yaani hizo pombe mimi ndo zimenimalizia hela. Nimezungusha pale meza, nimezungusha meza pale, watu hivi wanaita komba jeje, tumegigida hela zote.
He. We. Mume wangu unafanya masiara unajua? Unafanya masiara? Ina maana ulijiunga kwenye chama cha kulewesha watu, si ndio? Au unamaanisha nini?
Nilizungusha meza pale, watu wanakunywa, wanalewa, wanalala, wanaamka.
Acha masiara mume wangu.
Mimi bosi mimi
Acha masiara mume wangu, mimi nataka hela. Mimi najua unaenda kutafuta hela wewe kule. Ninachokijua umerudi na hela. Na umenithibitishia kama mwaka huu korosho kulinoga kusini huko. Mama kafanya jambo, watu tupate kuneemeka watoto wake. Sasa unavyokuja kuniambia saa hizi hela mimi sikuelewi. Kwa hiyo kumbe na mnavyofanya hivyo.
mke wangu mimi nimekwambia ukweli, yaani kwa kiasi kilichobaki ushukuru, yaani ushukuru hivyo.
We.
Yaani nimekwanza wewe unionee huruma mwanzo, nimetembea na miguu kutoka Mtwara mpaka huko.
Yaani mimi sijui umetembea kwa miguu wala umetembea kwa magoti baba. Mimi ninachokijua umeenda huko kutafuta hela na korosho umeuza hela umepata. Mwaka huu jinsi mlivyopendelewa wakulima safari hii. Hela mwe mwe tena umenithibitishia mwenyewe mume wangu, nilikuwa nasikia umekuja na wewe umenithibitishia. Mama tupende vipi watoto wake? Kwa hiyo maana mkipata pesa na mnavyokuwa mnakuja kutunyanyasa sisi wake zenu, si ndio? Sasa mimi ninachokwambia mume wangu sikuelewi. Najua unaenda kutafuta hela na hapa umerudi na hela na mimi nataka hela sikuelewi, baada ya kuniambia oh sisi sina hela, si nimetumia. Mimi sijui. Hakuna umepeleka wapi?
Ushaanza gubu, mimi naenda ndani. Sasa nataka tufanyeje? Mimi nishakwambia nishanywa pombe.
Nisikilize. Sijakuelewa na sitaki kukuelewa. Mimi hapa ninachokitaka hela. Kama hela umemaliza utajua wewe kwa kwenda kuzipatia. Kabebe madafu, kabebe miwa, si kabebe miogo, mizagazaga gani, minanasi yote kabebe sokoni, mitikiti kauze. Nataka hela, nitafutie hela. Umenielewa vizuri? Mimi hapa nataka hela.
Sasa mimi kwa ngoja nikapumzike ndani.
Ukapumzike ndani? Huku ndani kwa kupumzika hakuna. Ndani kwa kupumzika mume wangu hakuna. Katafute hela, mimi nataka hela.
Mimi nimechoka, nimetembea na miguu hiyo, umeona imevimba.
Eti imevimba.
Acha nikapumzike ndani.
Mimi nataka hela mume wangu. Sitaki masiala.
Ngoja kwanza nikapumzike ndani,
Hata sikuokoti.
Kwa hiyo mke wangu mpe.
Wanaume wa hovyo sana wewe. Mimi hapa nataka hela, nimekwambia kauze huko madafu, sio kauze mananasi, kauze matikiti, mimi watajua mimi nataka hela hapa ndani.
Wewe. Kweli pombe mwana haramu. Kwa hiyo mke wangu ndio mimi kauze mimi nirudi tena biashara zangu za zamani. Wewe. Nyako. Yaani mimi hapa mimi sio mwanaume bwege. Mwingine ipo kibindoni nimeificha. Yaani mimi hela zote nikupee mke wangu, naumwa na uwazimu. Ha? Nimerudi na hela ila nimekupa 20,000 hiyo hiyo, nyingine hii nimetia kibandoni. Uipati. Unafikiri mimi mwanaume bwege? Yaani hela zote nitoke nazo huko nikupe wewe, alafu na wewe labda una kipenzi chako kidogodogo unakipelekea hela, mimi Sasa kaniambia nikauze madafu sijui ni wa.
Piki hapa ndani. Sawa. Nani nikulipa 20,000? Wanaume huyu kaenda huko siku zote kakaa huko mume wangu mimi.
Mwanamke sijui nilimwolea wapi.
Nimekaa hapa namwombea dua mume wangu arudi na hela.
Mwanamke yeye sura shepu hana.
Huko korosho ziitike, huko shambani kunoge kunone kupendeze.
Miguu na magaga
Ananiletea hela kama hii 20,000.
Nenda nkauze madafu na miwa.
Eti hela yote imeisha.
Akachangite asiyechangia asije, akachangite asiyechangia asije, akachangite.
Mboga mboga, hai mboga mboga, mboga mboga.
Mboga mboga.
Wapi?
Leta huku. Karibu, leta mboga mboga.
Za saizi.
Salama kwema.
Kwema.
Karibu mboga mboga bei gani?
Mboga 400 400, karibu chagua mboga nzuri unaiona? Chagua.
Chicha super huo.
Ndio kwanza umetoka shambani sasa hivi.
Ndio, sasa nasikia. Mimi nakununua wewe mpaka mboga mboga zako hizo zote nakununua.
Kwa hiyo unataka kuniambia unataka kununua mimi pamoja na mboga zangu?
Sasa kumbe
Kwa hiyo unaweza kununua mimi pamoja na mboga zangu?
unachokimaanisha
Kwa hiyo unaweza kununua mimi pamoja na mboga zangu?
mama, hapa miela pirikichi, miela tika tika. Eh?
Aya, nakusikiliza. Ndani tena.
Sasa kumbe
Yaani mshangazi kama mimi mwenzangu mimi ushanipata. Ila tu fanya mpango. Maanake nyumbani kule watoto nimewacha na njaa. Kwa hiyo fanya mpango niende kule nikawaachie watoto ila sembe, watoto wanafurahi na mimi huku nakuja kufurahi, kuna ubaya?
tatizo hela. I'm not time bad, sawa?
Mpaka Kiingereza unajua.
Sio Kiingereza tu, naongea mpaka Kizungu.
Jamani mshangazi kama mie nipate nini jamani? Mwenzani nimebahatika bwana wa kizungu mie mshangazi mie.
Mashallah, ha?
Jamani. Kweli wewe mzee wa kibunda.
Ha?
Nimekukubali. Nimekukubali.
Nakubali eh?
Sasa hapa ngoja niende nyumbani kule nikawaachie watoto sembe kule wanakula wanafurahi na mimi nakuja huku nafurahi, hakuna shida au kuna ubaya hapo?
Utakuja kweli hiyo baadaye?
Ah, usijali mimi nitakuja. Mshangazi kama mimi tayari, mbona mimi ushanipata? Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Mimi naenda nitarudi. Ila sasa tu nikwambie, sasa hivi mwenzangu watu hawatafutani kama maboga. Kwa hiyo fanya mpango wa namba hapo, afu nitakutafuta.
Basi andika hapo, andika. 07 85 288 183 mwisho eh?
Ehe. Ehe.
Mzee wa Kibunda eh?
Aya, basi sawa, nitaisave eh.
Haya poa.
Ah, kwa heri.
Haya bye.
Aya, bye.
Mwah.
Aya.
Haya.
Kuna hiyo familia ina watoto sita, hiyo familia inapagawisha.
Wifi yangu mie. Wifi.
Oh.
Jamani mama watoto umelala? Jamani ulilala?
Nilala, nimechoka.
Unajisikia vibaya?
Yaani hapa najisikia vibaya la kwanza, afu la pili nafikiria shughuli ya huyo Silimu. Yaani hapa nilipo hapa sina mbele, sina nyuma. Yaani nina mawazo ifi yangu, na mawazo zaidi ya mawazo. Namfikiria ule Silimu, namfikiria na ule bi harusi. Cha kwanza, bi harusi kwao na nguo yao. Akija hapa nitakiwa nguo nyingine. Na anavyoonekana ule mkwe wetu Mashauzi. Achana Mashauzi, ule msichana mimi ninavyomuona sio kupoa, mrembo ni mzuri. Sasa umvashe manguo ambayo anafanana na nyumba yetu kweli?
Basi wifi yangu hata usijali. Maza yule bibi ndo anaitaka na mume anamtaka. Hata bibi atavaa na ndoa itapita, atakuja mbilini. Alafu toshe maisha hapa nyumbani kwetu anajua maisha ya kuchanga. Ila sasa wewe usijali. Mwenzako mimi leo nimetoka na bahati. Watu wanasemaga mguu wa kutoka.
Tumekauombea.
Ehe, kwaona mimi leo nimetembea na mibaraka yangu. Sasa basi, nimemaliza kuuza mboga nikasema leo niingie buchani nimfurahishe mama watoto. Kwa hiyo nimeingia buchani nimekununulia kinyama hiki hapa wifi yangu, uwapikie wanangu. Leo mchango wa kuchanga tena hamna. Mimi shangazi kama shangazi nimejitolea uwapikie wanangu wale wafurahi waenjoy. Sijui unanielewa mama watoto?
Nimekuelewa, asante kipenzi changu, tena asante sana. Yaani kwa staili ya nyama, mimi na wewe Utakaa miaka 100.
Utanipendaje?
Nitakupenda sana tu. Sasa leo umeniletea nyama, basi kesho niletee kwa kijola.
Basi sawa, haina shida.
Basi mume wangu njoo pumzike, nakupenda. Yaani hadi usingizi umeisha.
Haya. Kweli hata mimi naona.
Je, nikwambie ndugu yangu. Unajua kwa nini nimekuletea huku? Nimekuletea chakula hiki kidogo ule ili mradi ushibe. Pale huli mpaka uchange. Na chakula kishafika pale itakuwa kidogo watu wengi. Na kama ukienda pale ukila kama hujashiba uko ushaanza nini? Kula. Unasikia ndugu yangu?
Ndio maana nakupenda dada yangu. Umefana na bibi yangu Mariamu Kilonga. Umenibia nyama.
Nakupenda, kula ushibe, unasikia? Kula ndugu yangu. Nakupenda, kula ushibe.
Sawa.
Shauri yako. Kuwa makini.
Sawa.
Angalia watu.
Nikamharibia. Kalie barazani mwe.
Familia ina manume hiyo na ngondo. Familia ina manume hiyo na ngondo hiyo. Ngondo. Kisaka changite.
Miwa. Nauza miwa na madafu ya kukomba. Unywa maji ya madafu usafishe kipofu cha mkojo. Miwa. Nauza miwa na madafu ya kukomba. Kunywa madafu usafishe kitofu cha mkojo. Miwa. Majirani madafu miwa. Wangu.
Nipishege mimi. Sio kanidondokea mimi. Kabla ya yote hela iko wapi?
Ngoja nikae.
Hela iko wapi?
Tena cha mchele.
Ukindondokea hela sogea huko. Kalie.
Kachukua dafu langu lile lile lile.
Liache liende. Alichukue.
Da. Lile lile lile.
Nenda kalichukue. Hela iko wapi? Hela iko wapi?
Yangu. We acha. Biashara imekuwa ngumu ngumu balaa. Yaani nimepita mabondeni huko, nimeenda huko. Biashara hamna, kila nampelekea biashara sema tumekusahau. Watu wanaishia tu kuangalia kununua, hawanunui. Watu wanakuja tu kuangalia miwa yako yeye, wengine ananiambia haina sukari, anaonja kule, ananiambia haina sukari. Niambia jamani, haya madafu ya kukomba haya, kamuuzie mjomba. Basi nimehangaika.
Wewe unamaanisha nini?
Nimeenda bondeni kule kwa mzee nani sijui. Hamna wateja. Huyo huyo nikapogoma pogomo hadi huko juu. Hamna wateja. Jauza alafu hata hii. Sina hela. Hapa nilipo shilingi 10 sina, niko mweupe.
Wee! Unasemaje?
Nimekwambia biashara ngumu.
Yaani ulivyoondoka hapa asubuhi nilikwambia nataka hela. Nipe hela.
Sasa mke wangu hela maua. Hela sio majani, nitoke tu nikachume nikuletee. Hela inatafutwa ni kiugumu ugumu. Biashara haijauzika. Miwa hii hapa, madafu. Mbona ndio lile linanikimbia limenisaliti.
Hiki nini?
Oh.
Hapa kuna nini?
Kuna nini nini?
Hebu tulia. Hiki nini hapa? Hiki hapa nini? Subiri. Hiki nini? Umepata bure? Nakuuliza hiki nini umepata bure?
Wewe nikwambie.
Nakuuliza. Hii umepata bure?
Kivunja hiyo. Pombe, pombe, tuba pombe. Pombe mke wangu, pombe.
Ndio uliko nakumalizia hela. Sasa mimi hapa nataka hela. Sasa nisikilize. Ulivyoondoka hapa nilikuambia nataka hela. Yaani mimi shida yangu nataka hela za korosho zije hapa ndani. Akuchekwi, akupikwa, akuliwi. Umenielewa? Hapa nataka hela. Haya, nenda kachukue hela. Yaani kama una hela ondoka kalete hela.
Kama una hela, ondoka kaniletee hela hapa, ndio nachotaka mimi hela. Nenda kalete hela. Toka nyanyuka, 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 nyanyuka. Kaniletee hela baba, nimekwambia hapa nataka hela, umenisikia? Umeona umbwa nitakupiga nao. Ondoka. Haya, nenda. Nenda. Nyanyuka bana, nenda. Haya, katafute hela. Nenda. Tokeni hapa. Haya. Safari njema. Nenda, nenda, nenda. Toka. Ishege mimi. Ovyo.
Nakwambia sirudi wiki nzima hii.
Mimi nimekwambia nataka hela hapa. Hela za korosho zije.
Akachangie